Wapendwa, kwa kipengele cha tatu au kwa hatua ya tatu kuhusu ujumbe ambao tumeleta kwenu kuhusu RDC au nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, RDC au RDC Congo. Tulijua kwamba tunajua pia kwamba inapitia katika vipindi vya vita, vipindi vya shida, vya matatizo kama jinsi tumeongea tangu mwanzo, lakini Bwana ana mpango juu ya Kongo, na kwa sasa inabidi kile ambacho Bwana amepanga kiende kutokea. Ingawaje mwangaza hauoni, lakini njia za Mungu ziko tofauti sana na njia za watu, na njia za Mungu ni maelfu, anapita kwenye anapenda na akiamua neno linatokea. Anaitwa Bwana wa majeshi, anatumikisha silaha nyingi na mbinu nyingi ili akamilishe ushindi wake katika vita. Nilipenda niongee na kila Mkongomani sehemu zote ulipo. Unaweza kuwa Amerika, unaweza kuwa Ulaya, unaweza kuwa Oceania, unaweza kuwa Asia, unaweza kuwa Afrika, katika continent tano za dunia, pote kwenye upo. Ningekuomba uchukue Kongo katika moyo wako, sababu wewe ni mwana Kongo. Utakapoichukua katika moyo wako, kisha utamke neno kama ombi ya wokovu wa Kongo kwa mikono ya adui. Hiyo inaitwa ombi. Ukichukua katika moyo wako, ukiona miaka ya shida ambayo Kongo imepitia, si kwa sababu ya Wakongomani, lakini nyuma ya hiyo kuna shetani mwenye hapendi Kongo ipate amani na Kongo iendelee. Sasa Mungu anataka kitu kimoja, uwe na mzigo, uichukue Kongo, uijali, uikumbuke, uisamini, ujue kwamba hakuna nchi nyingine ambayo imekuzaa, imekulea kama sio nchi ya Kongo. Utakapokumbuka hivyo, uhurumie walio ndani ya Kongo na ujue ya kwamba pote kwenye unaweza kuwa, sio kwenu, sio Kongo, lakini kuna nchi moja tu ambayo babu zako wamezaliwa, wazazi wako wamezaliwa, na wewe ni nchi ya babu zako na nchi ya wazazi wako. Kuna ndugu zako huko Kongo. Kisha umwambie Mungu neno moja, Mungu okoa Kongo. Na pamoja na kumwambia neno hilo moja, ningekuomba katika nyakati zako, katika muda ulio nao, unaweza kuwa na dakika 10, toa dakika 2 kwa 10 zenye umepata, muda mzuri, mwambie Mungu neno juu ya Kongo, hasa juu ya wokovu na amani ya Kongo. Mkontina tano zote kwenye upo, ukiitwa Mkongomani, fanya kazi hiyo. Toa neno moja, mbili, ukimwambia Mungu ni wewe umetupatia Kongo kama nchi, kama taifa. Wewe haujidanganyagi mkila kenye unafanya. Ulijua kwamba mipaka yetu itakuwa hapa na sisi tutakuwa Kongomani, na vyote ambavyo umeleta kwetu ni wewe umevileta. Mungu hajidanganyagi. Wanadamu wanaweza kujidanganya, lakini Mungu hawezi kujidanganya, sababu nchi ya Kongo haiwezi kuwa nchi ya wengine, wageni, jirani wengine, kama si Wakongomani wenyewe. Sasa pamoja na hiyo, mkumbushe Mungu kitu hicho. Na ningekusii kwa jambo la pili, unaweza kwenda hata zaidi ya dakika 10 kama gisi tumesema, au zaidi ya dakika 2, muda mdogo umepata, unakamata muda mzuri, sababu Kongo Ni nchi, ni taifa la thamani. Vilivyomo ni vya thamani, vinaweza kuleta maendeleo kesho. Watu waliomo Wakongomani ni watu tofauti kwa jinsi walivyo, tofauti na mataifa mengine kwa ukarimu wao na talenta walizonazo zenye Mungu amewapatia ni tofauti na watu wengine, wana neema ya aina yao. Sasa kamata muda mwingi ikiwezekana wa kufunga na kuomba ukiombea Kongo. Fanya hivyo pote ulipo ulimwenguni pote, kwa zile kontinent tano: Amerika, Europa, Oceania, Asia na Afrika. Mkongomani unanifuata hapa, usiache muda upite bila kuombea taifa lako na kuombea ndugu zako walio Kongo na kumkumbusha Mungu akamilishe neno lake la amani na maendeleo katika nchi ya Kongo. Ningependa kuambia pia Mkongomani aliye katika nchi zote za Afrika, ningekusii, sababu katika nchi za Afrika pia panajaa watumishi wa Mungu wengi wametoka Kongo, ni Wakongomani. Katika ibada zenu, katika kusanyiko makanisani, kwa makundi tofauti, msisahau kuiweka Kongo katika ombi au maombi yenu. Mumkumbushe Mungu ahadi alizotamka juu ya nchi ya Kongo na juu ya Wakongomani. Wao ni taifa la ajabu na nchi yao ni nchi ya ajabu ulimwenguni pote. Ili Mungu ainue tena Wakongomani wapate amani na heshima kulingana na kile Kongo imeandaliwa chini kupatikana kwa mataifa yote. Watumishi wa Mungu mahali mlipo, msikose kuiombea Kongo. Ningewasihi pia mkamate hata hatua kubwa, fanyeni vipindi vya mafungo na maombi, mkikusanya kusanyiko makanisani na makundi mbalimbali, watumishi kwa watumishi wengine wakijiunga pamoja, wakifanya vipindi tofauti kwa sababu ya kuiombea Kongo. Mungu ataokoa Kongo na ataleta amani katika Kongo. Jambo la mwisho, ili tutoe verse ambayo tutakazia hapo, inabidi Wakongomani muweke katika kichwa, katika akili yenu, msiwe na tabia ya kugaili, tabia ya kutupiana makosa, tabia ya kusema watajijua wao, tabia ya kusema mimi niko huru, wao watakuwa kile walicho. Kumbukeni ya kwamba ni taifa mmepewa na Mungu, na heshima ya taifa hilo ni heshima ya kila Mkongomani. Sasa inabidi mshikamane, muwe kitu kimoja. Maumivu ya walioko iwe maumivu yako pia na wewe, hata kama hauko katika nchi, lakini kumbuka ya kwamba aliyebaki katika nchi ni ndugu yako. Kumbuka aliye katika kambi ya makimbizi ni ndugu yako. Kumbuka ya kwamba huyu hapati usingizi juu ya risasi ni ndugu yako. Kumbuka huyu ambaye hapati muda wa kusinzia juu ya uoga wa vita ni ndugu yako. Sasa mahali ulipo, kwa maombi yako Kongo inaweza kwenda kuokoka. Mungu anahitaji uombe, uongee pamoja naye, akusikie, ahakikishe, akamilishe ombi lako. Sasa jivunie taifa lako, jivunie Kongo yako, na ujue kwamba Kongo ni taifa lako na Mungu wa mbinguni ni Mungu wako, we Mkongomani uliofanywa kuwa Mkongomani na ukapewa nchi ya Kongo. Na kutakia hatua zote hizo na kuutoa muda wote huyo kwa sababu ya mipango ya maombi. Yakobo 4:7 inasema hivi: mtii Mungu, mtii Mungu na mpinge shetani. Yakobo sura yake 4 mstari wa 7 inasema mumtii Mungu na mpinge shetani, naye atakimbia mbali nanyi. Ningewatakia mjirudi, mjihoji, Mtengeneze maisha yenu, mtembee katika uongozi wa Mungu, kisha mumkemee shetani anayeonea Kongo, na shetani huyo atakimbia mbali nanyi. Naamini mtaenda kukamata zamu hizo kwa vipindi mbalimbali na hatua tofauti, mkiombea taifa la Kongo na Kongo yote nzima, na amani ya Bwana itaenda kuja na Kongo itakuwa taifa kubwa yenye maendeleo makubwa na mji wa makimbilio kwa mataifa mengi ya duniani pote. Mbarikiwe sana kwa kunipokea kwa ujumbe huyu tumeleta kwenu na kwenda kufanyia kazi, na matokeo makubwa yanaenda kuonekana. Mungu awatendee mema, awajaze hekima, awape nguvu na bidii ya kwenda kufanya kazi hiyo ambayo italeta uamsho mkubwa na kuangusha minyororo na kuvunja silaha za adui zilizoinuka juu ya Kongo. Mungu abariki Kongo na Wakongomani kwa jina la Yesu. Amen.